الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuko kwenye sura yetu ya 89, Suratul Fajri, na leo tunaondokea kwenye aya ya 23. Aya isemayo wajia yaumaidhin bijahannama yaumaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Kwa mara ya mwisho tulifikia kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Zindukeni mfahamu, hivi mkikumbushwa mkumbuke, mkipewa mawaidha muwaidhike. Hiyo kalla wanasema ni harfu rad'i, ni harfu ya kumtaka mtu aliyeghafilika azinduke, mtu anayefanya vibaya akatazike. Ndio hiyo kalla. Kama sasa hamfahamu hivi mnavyoambiwa, idha dukkatil ardu dakkan dakka, mtakuja kufahamu halisia wa haya mambo ardhi itakapokuja kubadilishwa, ikavurugwa ikavurugika, ikatikiswa ikatikisika. Huko ndo mtakuja kufahamu yote haya mnayoambiwa. Wajaa rabbuka, na mtakuja kufahamu haya mnayoyaona sasa si kweli, siku atakapokuja Mola wako. Walmalaku saffan saffa, na malaika waliopangika kwa safu. Hiyo ndo siku ya mahakama, na binadamu ndio watuhumiwa au washtakiwa, wanakwenda kusomewa ruling zao siku hiyo. Wajia yaumaidhin bijahannam, na siku hiyo jahannam italetwa isogezwe karibu, kama ilivyosemwa waburrizatil jahimu liman yara, moto utasogezwa karibu kwa wale wanaostahiki wauone, yani wanaostahiki kuingia humo ndo watakaouona. Aya nyingine imesema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin wa burrizatil jahimu lilghawin. Siku hiyo Allah atakapokuwa anaendesha hukumu na kutoa malipo kwa mujibu wa amali za viumbe wake, moto utasogezwa uwekwe karibu na wale wenye makosa, na pepo itasogezwa iwekwe karibu kwa wale waliopatia, waliofanya vyema. Uzlifatil jannatu lilmuttaqin, pepo italetwa karibu kwa wale walioishi katika maisha ya uchamungu, Walifahamu taratibu na wakaishi kwa mujibu wa taratibu walizopangiwa. Na moto utawekwa karibu na wale wenye hatia waliofanya makosa, hawakufahamu utaratibu na wakaishi tofauti nao. Kwa hiyo siku ya Kiyama watu wote wako kwenye uwanja mmoja, wamechanganyika. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema siku hiyo watu watakuwa sorted kwa mujibu wa matendo yao. Yaumaidhin yasduru nasu ashtatan liurau a'malahum, siku hiyo watu watapangwa kwa mujibu wa vikundi vya watu wenye sifa zinazofanana, ili hukumu za makosa yao au mema yao zitolewe kwa pamoja. Sasa hivi watakavyokuwa wamepangwa siku ya Kiyama, waliokuwa wabaya kila watakakoelekea watakuwa wamewekwa kwenye position ambayo wanauona moto wa Jahannam. Kokote atakaoelekea anauona moto wa Jahannam au Jahim. Na watu wema wamewekwa kwenye position ambayo kila watakakogeuka wataona hiyo pepo yenye neema. Inampa matumaini kwamba nikiondoka hapa ninaenda kule. Na mtu mbaya naye anapewa angalizo, ukiondoka hapa unaingia mule. Kwa hiyo kama sasa kadiri mnavyofahamishwa hamfahamu, kwenye dunia hii kweli mnakuwa hamfahamu, lakini kuna siku mtakuja kuona reality, mambo mtayaona kwa uhalisia wake. Ardhi yenu hii itakuwa haipo mlioizoea, itakuwepo ardhi nyingine, na mbingu zitakuwa hazipo zile mlizozizoea, zitakuwepo mbingu nyingine. Na Allah kawakusanya kwenye hiyo ardhi nyingine kwa ajili ya maamuzi. Hapo ndo mtakapoona ukweli. Yote mlosimuliwa mkaona mzaha, siku hiyo mtathibitisha ni kweli. Wajia yauma idhin bijahannama, na siku hiyo italetwa Jahannam. Sasa hivi hamuamini, lakini siku hiyo mtaiona. Yani wa uhdirat jahannamu liyaraha almujrimun, utasogezwa karibu moto wa Jahannam ili wenye makosa wauone, wajue sasa hivi mko mahakamani, mnasomewa maamuzi ya kesi zenu, lakini mkeshaondoka hapa munaenda kule. Uhdirat jahannamu, itahudhurishwa Jahannam, liyaraha almujrimuna, ili waione wale wenye makosa. Position watakapokuwa wamekaa wenye makosa, watakapokuwa wanaangalia popote wanauona moto. Kakaulihi taala, kama kauli ya Allah alivyosema katika aya nyingine, waburrizatil jahimu liman yara, moto wa jahimu utawekwa karibu kwa wale wanaopaswa kuuona. Liman yara, kwa anayepaswa kuuona, utakuwa uko karibu naye. Ukiondoka hapa unaenda kule. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yu'ta bi jahannama yauma idhin, italetwa jahannam siku hiyo. Sasa hivi watu wanauliza huo moto uko wapi sasa hivi, na hiyo pepo iko wapi? Allah ndo anajua wapi kaviweka hivyo vitu vyake, na kwa sasa wewe hupaswi kuviona, muda wake bado. Lakini anasema Mtume, yu'ta bi jahannama yauma idhin, siku hiyo ya Kiyama utaletwa moto wa jahannam. Hapo mauqifu alqiyama. Laha 70,000 zimamin, hicho chombo kitakachokuwa kimeuchukua huo moto, yani humo ulimowekwa, muna hooks 70,000. Zimam ni kitu cha kuchukulia mzigo. Kwa mfano mdogo wa karibu tunaofahamu, kuna masufuria ya karamu yale wanaopikia chakula watu wengi kwa wakati mmoja.
Mazito yanakuwa ya chuma au ya shaba, huwa yana vitu vya kushikia na habebi mtu mmoja sufuria hiyo. Kwa hiyo huku kuna watu wameshika na kule kuna watu wameshika, linabebwa linapelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo zile ndo zitakuwa zina mfano wa zimamu. Kwa hiyo chombo kitakachokuwa kimewekwa huo moto wa Jahannam, ambao ndo mahala mwake humo, kina zimamu 70,000. Yu'ta bi jahannama, utaletwa moto wa Jahannam, yauma idhin, siku hiyo ya Kiyama, laha 70,000 zimamin, una zimam vishikio 70,000. Maa kulli zimamin, pamoja na kila hicho kishikio kimoja, 70,000 malakin yajurunaha, kuna malaika 70,000 wanaoiburura hiyo Jahannam. Kwa hiyo 70,000 mara 70,000, kila kishikio kimoja kina minyororo imefungwa na hicho kishikio. Kwa hiyo malaika 70,000 wanatumia kuvuta, kudrag hiyo Jahannam, waisogeze karibu na mauqiful qiyama. Ni 4,900 milioni malaika wanaburura Jahannam, wanaisogeza karibu na walipo watu wanaostahiki kuiona. Laha 70,000 zimamin, una vishikio 70,000. Maa kulli zimamin, na kila kishikio kimoja 70,000 malakin yajurunaha, kina malaika 70,000 wanavuta kuiburura hiyo Jahannam, kuipeleka watakapoamrishwa waipeleke. Yaumaidhin, siku hiyo, yatadhakaru linsanu, mwanadamu atakuwa na kumbukumbu kamili. Sasa hivi hapa duniani tunafanya halafu tunasahau, lakini siku ya kutoka kaburini, baada ya kurejeshewa roho kwenye mwili wake, binadamu anakuwa yuko full charged, memori yake iko vizuri, atakuwa na uwezo wa kuyakumbuka mambo yaliyojiri kwenye maisha yake yote yaliyoishi duniani. Akipewa daftari lake asome kilichoandikwa humo, kila analolisoma analifahamu, nilifanya hili wapi na saa ngapi, kwenye mazingira gani, ilikuwaje. Akili yake na kumbukumbu zake zitakuwa ziko sawa sawa, hakuna atakachokuwa kakisahau, hakikumbuki, au aseme hichi si changu, nimesingiziwa. Atakuwa na uwezo mzuri sana wa kukumbuka. Tukishafufuliwa tutakuwa tuko hivyo. Yaumaidhin, siku hiyo, yatadhakaru linsanu, mwanadamu atakumbuka, yani kumbukumbu zake zitakuwa ziko sawa, atafahamu kila kitu, atajua alipopatia na atajua alipokosea. Lakini wa anna lahu dhikra, kukumbuka yake siku hiyo kutasaidia nini? Hata ukikumbuka useme hapa nilikosea, kule hakuna pahala utaambiwa sasa kaa hapo ulete toba, ulete istighfari. Hivyo vitu uliambiwa uvifanye hapa na we hukufanya. Ulijua kukosea na ukawa na kauli za kishujaa mpaka ukamaliza muda ukaondoka na makosa yako. Baada ya kuondoka hapa na makosa yako, hakuna toba tena uko mbele inayosikilizwa. Lahum yustatabun, watakaoomba fursa watubie hawasikilizwi maombi yao. Yaumaidhin, siku hiyo, yatadhakaru linsanu, mwanadamu atakumbuka, atakuwa ana ufahamu mzuri. Fi dhalika alyaumi rahibi, kwenye siku hiyo inayotisha. Walmawqifi alasibi, na kwenye kisimamo hicho kigumu, mahala pagumu sana hapo, mawqifu alqiyama. Siku hiyo na kwenye occasion hiyo, yatadhakaru linsanu amalahu, mwanadamu atakuwa na uwezo wa kukumbuka matendo yake yote jinsi alivyoyafanya. Wayandamu, na atajuta.
Majuto makubwa, kwa nini nilifanya hivi? Kwa nini nisifanye vile? Atakuwa keshaona nafasi yake. Yatadhakaru linsanu amalahu, mwanadamu siku hiyo atafahamu vizuri matendo yake. Wayandamu ala tafritihi wa isyanihi, atakuwa ni mwenye kujuta kwa kule kuharibu kwake na kuasi kwake. Hichi nilikatazwa mimi nikafanya, na nilifanya huku ninachekelea, na mpaka umri umeisha sikutubu kosa hili, ndio nimekuja nalo hapa. Atajuta kwa nini hakutumia fursa ambazo zilikuwa zipo zingemsaidia yeye avuke salama, lakini hakutumia hizo fursa. Kajua kukosea, lakini hakujua kuomba msamaha. Kajua kuasi, lakini hakujua kuleta istighfari au kutubu. Wayuridu an yaqla wa yatuba, akikumbuka kukosea kwake na kuharibu kwake, atataka yale makosa aepukane nayo, awe msafi, asamehewe, na atatamani apate nafasi atubu makosa yake. Wayuridu, atataka binadamu siku hiyo, an yaqla, asalimike na hatia, aepukane na makosa aliyoyafanya, yale makosa yawe mbali naye. Wayatuba, na atatamani atubu. Fursa ambazo alipewa hapa duniani na muda wa kutosha alikuwa anao, hakuzitumia. Wa anna lahu dhikra, sasa kwenda kukumbuka haya kule kutamsaidia nini? Sawa, kakumbuka, kajuta, kakiri, lakini yatamsaidia nini haya kule na sio mahala pake? Hayo mambo mahala pake ni hapa. Ndiyo, una udhaifu kama binadamu, ushakosea. Mola wako kabembeleza mara ngapi? Tubu ila Allahi taubatan nasuha, hebu tubieni basi kwa Allah. Mshakosea sawa, tubieni basi toba ya kweli ili msamehewe. Hukutaka. Mara nyingine anabembeleza Allah kwa kusema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ewe mtume niliyekutuma, sema uwaambie watu, waambie mimi nasema, enyi waja wangu ambao mmepitiliza katika kuzidhulumu nafsi zenu, mmefanya fujo kupita kiasi, la taqnatu min rahmatillahi, pamoja na wingi au ukubwa wa makosa, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi ya aina zote. Hakuna dhambi ambayo Allah hatoisamehe. Lakini hiyo fursa mmepewa hapa duniani. Innahu huwal ghafuru rahim, Allah ni tabia yake endelevu kusamehe makosa ya waja wake na anawarehemu, hataki wapate mwisho mbaya. Lakini anayeambiwa kama hasikii, anajua yeye kukithirisha makosa tu, kuyaongeza tu, kakosea leo na kesho anafanya na kesho kutwa mtondogoo, mpaka muda wake unakwisha, anaondoka na makosa yake. Anakwenda kukumbuka mahala ambapo kukumbuka kwake hakuna manufaa tena. Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu, siku hiyo binadamu watakumbuka. Wa anna lahu dhikra, lakini kukumbuka kwake huko kutakuwa na faida gani? Kutamsaidia nini? Wa min aina yakunu lahu lintifaa, manufaa ya kukumbuka kwake yatatoka wapi? Wa min aina yakunu lahu lintifau bidhikra waqad fata awanuha, atanufaikaje na kukumbuka kwake makosa yake huko wakati umeshampita. Wakati wa kufanya hilo alipewa wa kutosha, hakuutumia, kaondoka mkosefu. Ukenda huko na makosa yako, makosa yatakutia hatiani. Kama unataka salama, mbona fursa umepewa, tumia hiyo fursa hapa kabla hujaondoka. Allah alivyosema anasamehe madhambi yote, anasamehe kwa wale waliotumia hii fursa hapa duniani.
Wameua, wamezini, wamekunywa pombe, wamefanya makosa kila aina, hata ya ushirikina ambayo Allah akasema hasamehe. Hasamehe kosa la ushirikina mtu aliyekwenda nalo huko. Hapa wangapi wamefanya ushirikina, halafu sasa hivi wakitajwa tunasema radhiallahu anhum, wametumia fursa. Kwa hiyo maadamu uhai bado moyo unapiga, akili yako iko timamu, hata kama umefanya makosa ya aina gani, siku ukiamua kukaa kitako kwa dhati ya nafsi yako ukapatana na Mola wako, akikubali na akiridhika Mola wako, kama humdanganyi, umetubu kweli, anakusamehe yote, mradi uwe mkweli tu. Ndo alichosema taubatan nasuha, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mkiamua kutubu makosa yenu mtubie kweli kweli, sie mnamcheza shere Allah, mnamdanganya, nimetubu nisamehe, alafu kesho unarudia tena. Hiyo sio toba. Tubieni kweli kweli, Allah akiridhika mmetubu, hana matatizo, anasamehe. Lakini mtu hapa wakati wa kufanya hivyo upo, hautumii, hanufaiki nao, anakwenda kukumbuka mambo ambapo mahala penyewe anapokwenda kukumbukia, kukumbuka kwake kutakuwa hakuna faida tena. Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu, siku hiyo binadamu atakuwa na kumbukumbu nzuri, atakuwa anafahamu na kukumbuka kila kitu, na atajua taratibu kwamba Mola wetu ni msamehevu, anasamehe. Atataka aombe msamaha, atubie. Lakini huko mahala huko hayo mambo hayafanyiki tena, hayakubaliwi tena. Muda uliopewa umeshapita, na hapo ulipo si mahala muwafaka kufanya hilo. Fi dhalika alyaumi rahibi, kwenye siku hiyo inayotisha. Wa mawqifi alasibi, na hapo mahala ambapo ni pagumu. Yatadhakaru linsanu amalahu, binadamu yoyote atakumbuka matendo yake aliyotenda. Wayandamu ala tafritihi wa isyanihi, atajuta kwa kule kuharibu kwake utumishi wake na kumuasi Mola wake, atajuta. Wayuridu an yaqla wa yatuba, atataka asalimike nafsi yake na makosa aliyoyafanya na atatamani atubu. Lakini wa anna lahu dhikra, kukumbuka hayo kule kutakuwa na manufaa gani? Wa min aina yakunu lahu lintifau bidhikra waqad fata awanuha, atanufaikaje na kukumbuka kwake huko wakati wa kuyakumbuka hayo umeshapita. Alipewa hiyo fursa hakuitumia. Yakulu, kitakachobaki hapo kwa binadamu siku hiyo, yakulu, atasema ya laitani qaddamtu lihayati, ya laiti na mimi ningetanguliza yale yanayofaa kwa ajili ya maisha yangu haya ya sasa. Si uliambiwa duniani ni mahala pa mpito tu, muda wake ni mdogo kiasi cha kufanyiwa mtihani. We ukaona ndo ushafika, ukaamua uutumie kwa kustarehe. We mwenyewe ukaamua hapa nimefika, ukautumia muda wote vibaya. Uliambiwa hapa ukiondoka unakokwenda kutatakiwa mambo, na hapa ndo yanatayarishwa, hukutayarisha ya huko. Sema ponda mali kufa kwaja. Unajua kufa kunakuja, lakini sasa madam mauti yanakuja, mie acha nikonge nyoyo kabisa, ni starehe kabisa, kastarehe. Sasa siku ambayo inatakiwa service yako, unatakiwa yale maswali na majibu ya mtihani wako usahihishiwe, hakuna kitu cha maana ulichopeleka. Na unawaona wenzako siku hiyo ulioishi nao, ndugu zako, watoto wako, wao wamefanya vizuri, wametumia vizuri wakati wao. Unawaona jinsi walivyo mahala salama na wamewekwa daraja ya kuvutia kabisa kwenye maisha ya fahari. Sasa na mtu ambaye alikoroga maisha yake atakuwa ni mwenye kujuta na kulalamika kwa kusema ya laitani qaddamtu lihayati, ya laitani, ya laiti nami, qaddamtu, Ningetanguliza mambo yenye thamani, yenye maana. Wakati niko kule ningeliyafanya yale ambayo huku watu wanalipwa. Lihayati, kwa ajili ya manufaa ya maisha yangu ya huku ya milele. Maisha ya akhera hayana mwisho, lakini yanatayarishwa hapa duniani. Mtu kaja hapa mpaka akaondoka, hakutayarisha chochote, hakuandaa chochote. Kitakachomsibu huko ni kujuta, ya laitani qaddamtu lihayati, ya laiti na mimi ningetanguliza yale yaliyotakiwa kwa ajili ya maisha yangu ya sasa. Yakulu nadiman, atasema maneno hayo akiwa anajuta. Muhtasiran, anaisikitikia na kuijutia nafsi yake, kaitia katika maangamizo, maisha mabaya yasiyokuwa na mwisho. Anajuta na kusikitika. Atakuwa anasema ya laitani, ya laiti nami qaddamtu amalan saliha, ningetanguliza nilipokuwa kule duniani amali njema. Ya laiti na mimi ningetanguliza nilipokuwa duniani amali njema, amali njema ambazo yanfauni fi akhirati, zingenifaa sasa hivi katika maisha yangu ya akhera. Muda wake wote aloishi hapa, yeye mjini joto, Toronto, sijui yuko Entebbe, yuko wapi na hivi, anastarehe tu. Kijana katumia ujana, kaingia kwenye utu uzima, ana pesa, katumia pesa mpaka muda unaisha, anaondoka, hajafanya la maana lolote. Kwa hiyo kaburi lake linakuwa baya, mahala pake anapokwenda kufikia. Akitoka hapo maukifu, ana mazingira magumu, hana raha, na baada ya kuhukumiwa matokeo yake anaambiwa aende motoni. Ndo atasema maneno haya kujijutia na kujisikitikia, ya laitani qaddamtu amalan saliha, ya laiti nami ningetanguliza amali njema, yanfauni fi akhirati, amali ambazo zingelinifaa mimi, zingeninufaisha kwenye maisha yangu haya ya akhira. Lihayati albaqiya, kwa sababu ya maisha yangu ya kudumu. Ningefanya mema kwa ajili ya maisha yangu haya ya kudumu. Hapa sasa ndo nimefika. Kutoka hapo hakuna tena chengine kinachofuata ila ni moto au pepo. Qala taala, amesema Allah mtukufu kwenye aya zinazofuata. Allah anasema fayauma idhin, kwa taarifa yenu, fayauma idhin, jueni siku hiyo, hiyo siku mkeshaondokana na maisha haya mkaenda huko. Fayauma idhin, siku hiyo, yani maisha ya baadaye ya akhera. La yuadhibu adhabahu, hakuna yoyote aliyewahi kuadhibu adhabu itakayotumika siku hiyo. Fayauma idhin, nyinyi mko duniani mnajua, mnaona sometimes au mnasikia watu wanaoadhibiwa, mnasimuliwa hapa duniani aina mbalimbali za adhabu. Fulani kafanywa hivi, kafanywa hivi, kafanywa hivi kwa muda wa miaka 4 mpaka kafa. Mnajua adhabu hapa duniani, mkiambiwa fulani kaadhibiwa au fulani anaadhibu vibaya, mnajua adhabu. Lakini chukueni hii, Allah anasema fayauma idhin, siku ya kiyama, mkishamaliza maisha yenu haya, siku hiyo mnakokwenda kutakuwa kuna adhabu, adhabu ambazo la yuadhibu adhabahu ahadun, adhabu zitakazotumika huko hajapatapo kuzitumia yoyote mwenye kuadhibu. Katika ufahamu wenu na kumbukumbu zenu, kama mnajua adhabu, mnamfahamu aliyekuwa na adhabu kali zaidi, basi Allah anasema ataadhibu viumbe wake siku hiyo kwa adhabu ambazo hazijatumika popote, hajatumia yoyote kuadhibu. Kama mnafahamu adhabu, huko ndo kunako adhabu. Hapa pote yote yanayopita utani tu. Siku hiyo Allah ndo ataadhibu. Fayauma idhin, basi siku hiyo tambueni kwamba siku hiyo La yuadhibu adhabahu ahadun, hajaadhibu yoyote hapa ulimwenguni adhabu zitakazotumika siku hiyo kuadhibiwa mtu. Huko ndo kunako adhabu. Yani maana yake fa fi dhalika alyaumi, katika siku hiyo ya Kiyama, baada ya watu kufufuliwa na kulipwa walichofanya duniani, kama wamefanya vibaya, laisa ahadun ashaddu adhaban min ta'dhibillahi man asahu. Laisa ahadun, hayupo yoyote, si hapa duniani wala huko akhera, hayupo yoyote. Laisa ahadun, hayupo yoyote, ashaddu adhaban, anayeadhabu mbaya na kali zaidi, min ta'dhibillahi man asahu, kuliko adhabu atakazozitumia Allah kumwadhibu kiumbe wake aliyemuasi. Wewe asi duniani huku unacheka, lakini utakapokuja kulipwa utakuja kulia maisha. Na Mtume pia sallallahu alaihi wasallama alisema hivyo, mwenye kuasi huku anacheka atakuja kuingia katika moto wa Jahannam huku analia. Man yasi llaha wa huwa yadhaku, mwenye kufanya maasi yake akamuasi Allah huku anachekelea kafurahi, dakhala nara wa huwa yabki, atakuja kuingia motoni huku analia. Lakini pia na Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah, Allah mwenyewe amesema kwenye aya nyingine, falyadhaku qalilan waliyabku kathiran jazaan bima kanu ya'malun. Hawa ambao kila wakiambiwa hawasikii, wanaona wameletwa hapa wastarehe, wacheke, wafurahi. Falyadhaku qalilan, waache wacheke kidogo, muda wao wa kukaa hapa sio mwingi, mbona siku chache tu wanakaa hapa. Waliyabku kathiran, kicheko chao kidogo wananunua kilio kikubwa, watakuja kulia sana. Jazaan bima kanu yaamalun, kilio chao watakacholia ni malipo ya kile ambacho hapa duniani walifanya. Waliambiwa wafanye vingine, wao wakawa wabunifu wakafanya vingine. Kwa hiyo akhira kuna adhabu, adhabu ambazo hapa ulimwenguni hapana mfano wake. Hajapatapo kuadhibu yoyote kama adhabu atakazozitumia Allah siku hiyo kumwadhibia kiumbe wake aliyemuasi. Allah atuhifadhi tusiishie kubaya. Wala yuthiqu wathaqahu ahadun. Jengine, hapa duniani kuna vifungo, watu wanafungwa magerezani, mna mambo, mna vituko. Sasa Allah anasema kuna waja wake nao watastahiki kufungwa huko, watawekwa jela, selo zipo. Lakini Allah naye anasema kwenye hili, wala yuthiqu wathaqahu ahadun, kifungo atakachokitumia Allah kumfunga mja wake huko hajafungapo yoyote mwenye kufunga. Kama mshapata kusimuliwa, kusikia, kuona au nyinyi wenyewe kufungwa, basi kifungo kitakachotumika huko hakina mfano wake, hakijatumika mahala popote na hajatumia yoyote kifungo hicho atakachofunga Allah kuwafunga waja wake waliomuasi. La yuqayyidu ahadun bisalasili, hakuna yoyote aliyewafunga watu kwa kutumia pingu, minyororo, makongwa. La yuqayyidu ahadun bisalasili wal aghlali, hakuna yoyote aliyemfunga mtu hapa duniani kwa pingu, minyororo, kamba na vinginevyo. Mithla taqyidi llahi lilkafiri lfajiri, kama atakavyomfunga Allah mja wake aliyekuwa kafiri, mtenda fujo, mwenye makosa. Kuna watu wanaingizwa motoni wakiwa wamefungwa, kama tulivyosoma kwenye sura zilizopita mbalimbali. Kwa mfano Suratul Humaza au Suratu Alqiyama, yani Suratu La Uqsimu. Allah amesema kuna vifungo atatumia, wengine wanastahiki kufungwa. Yumo kwenye adhabu lakini pia kafungwa. Sasa vifungo vinavyotumika hapa hivi cha mtoto, Allah ndo atafunga watu siku hiyo.
Hii kwa taarifa yao watu. Wa hadha fi haqqi almujrimina min alkhalaiq. Statement hii alotoa Allah hapa, hii ni haki ya watu wenye hatia waliofanya makosa duniani katika viumbe wake, ndo atawaadhibu na atawafunga. Ama aliyejitahidi kufata utaratibu ataenda salama, kama Allah alivyosema, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Eleweni kwamba watu waliokubali wala wa Allah, Allah wakamfanya ndo kiongozi wao, alichowaelekeza wakafata, wakampenda na wakamtii, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hawa hakuna litakalowapa woga huko mbele wala litakalowapa huzuni. Wanaenda katika vikwazo vingi, lakini vyote vinakuwa kwao wao ni sahali, vyepesi. Watu wa kheri, Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwao. Kwa hiyo haya aliyoyataja hapa ya kufunga watu na kuadhibu watu, anasema Shekhe, hadha fi haqi almujrimina, yatawasibu haya waliofanya jarima, watu waliofanya sivyo walivyotakiwa kufanya, min alkhalaiqi, katika viumbe wa Allah. Kwa hiyo hapa duniani ukifanya utakavyo, utakuja kupata vile ambavyo haikuridhi. Mwenye kufanya yasiyomhusu hupata yasiyomridhi. Waswahili wanasema ukifanya lisilokuhusu, hukutakiwa ufanye, we ukafanya, utakuja kupata lisilokuridhi. Kwa hiyo haya ni kwa watu wenye makosa. Allah anasema atawafunga vifungo ambavyo havijapatapo kutumika na atawaadhibu kwa adhabu ambazo hazijapatapo kuadhibiwa yoyote. Fa amma nafsu azzakiyatu, ama nafsi iliyokuwa safi, mtu aliyejiheshimu, kauelewa utaratibu, akaishi kwa kufuata utaratibu. Hayo yaliyotajwa huko juu ni kwa watu wabaya waliokosea. Fa amma nafsu zakiyatu, ama nafsi iliyokuwa safi iliyojitakasa, almutmainnatu, iliyotulia kwenye imani na taa, haitofikwa na hayo. Fayuqalu laha, nafsi njema itaambiwa hivi, ya ayatuha nafsu almutmainna, ewe nafsi uliyetulia, ulipewa maelekezo ukayafahamu na ukayafanyia kazi. Nafsi ya muumini mtiifu, aliyetenda mema, aliyefata utaratibu. Ataambiwa mtu mwema huko, ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi ambaye ulitulia, ulifata utaratibu. Yani maana yake, ya ayatuha nafsu tahiratu zakiyatu, ewe nafsi safi uliyejitakasa, hukwenda kule kusiko kuhusu, ulijitahidi kwenye taa. Ewe nafsi safi uliyejitakasa, almutmainnatu biwadi llahi, uliyetulia kwenye yale aliyokuahidi Mola wako. Fanya hivi utalipwa, ukafanya. Acha hili, ukifanya utaadhibiwa, ukaacha. Ulitulia kwenye kufuata utaratibu. Allati, utaratibu ambao wa Allah, la yalhaquha alyawmu khawfun wala fazaun. Walioishi kwa kuufuata utaratibu wa Allah, utaratibu ambao kwenye siku ya kukutana naye, la yalhaquha alyawm khawfun, nafsi kama hiyo leo haitopatwa na lolote lenye kutisha, lenye kuogopesha. Kuna watu watakuwa wanaogopa walioharibu, watu waliofuata utaratibu, hakuna litakalotokea likawatisha, hawawi na woga. Kila linalotendeka muumini analijua. Kila nafasi wanayotoka watu wanaenda huku, muumini anafahamu tunatoka hapa tunaenda wapi, kwa sababu kasoma kwenye Qur'ani akayajua mambo kabla hayajafika. Kwa hiyo siku atakayokutana nayo akili yake, si tumeambiwa iko vizuri, kumbukumbu zake ziko sawa, ana muongozo kamili kichwani, anajua kila linalojiri. Kwa hiyo hakuna linalomtisha, anajua hawa wanaofanyiwa hivi wamefanya makosa, mimi sijafanya haya makosa.
Hawa wanaofanya hivi wamedhulumu, mimi sijamdhulumu mtu. Hawa wanaofanyiwa hivi ni watu ambao walifanya sivyo, mimi nilifanya sawa kadiri ya uwezo wangu. Ila waliofuata utaratibu, la yalhaquha alyawmu khawfun wala fazaun, kwenye siku hii hawatopatwa na hofu wala mfadhaiko, hawafadhaiki. Kila kitu watakuwa wanaelewa. Wataenda akhira wakiwa wenyeji, waumini waliofanya mema. Qur'ani wameisoma, wameifahamu. Kwa hiyo kila linalotokea limo kwenye Qur'ani, wao wanafahamu hili ni tukio fulani, hapa patatendeka nini. Kwa hiyo yote yale inakuwa yeye ni mzoefu, anayajua kama keshaishi nayo. Katulia kwenye taa, Allah atampa amani kwenye mwahala mgumu huko tunakokwenda. Ya ayatuha nafsu tahiratu zakiya, ewe nafsi safi uliyejitakasa, uliyetakasika. Almutmainna biwa'dillahi, uliyetulia kwenye maagano ya Allah. Allati, weye ni nafsi ambayo la yalhaquha alyawmu khawfun wala fazaun, leo haipaswi nafsi kama hii ikutane na jambo la kutisha iogope au la kufadhaisha ifadhaike. Leo uko salama, nafsi ambayo ulijitahidi kuishi kwenye maisha ya taa. Irji'i ila rabbiki, rudi. Inaambiwa hiyo nafsi ya mtu mwema, rudi kwa Mola wako ewe nafsi. Irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako. Ulipelekwa huko kwa hala kwa mtihani, umefanya vizuri mtihani wako, ukakaa mahabusu hapo barzakhi kwa kusubiri kiyama. Kiyama ndo leo. Kwa hiyo irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako aliyekuumba akakupeleka huko akakuleta hapa kisha kufufua. Unarudi kwake leo radhiyatan mardiya, hapa utakuwa radhi na kila utakacholipwa, yani utalipwa mpaka uridhike. Radhiyatan bimaana hiyo nafsi imeridhishwa na kitakachokutikanwa huko kwenye malipo. Mardiyatan, unalipwa mpaka unaridhika, kwa sababu na wewe umewiwa radhi, kazi yako imekubalika, ulichokifanya kiko vizuri. Kwa hiyo umefanya vizuri, unalipwa vizuri. Irji'i ila ridwani rabbiki, ewe nafsi rudi kwenye radhi za Mola wako. Yani umekuja huku Mola wako yuko radhi nawe. Wa jannatihi, na kwa sababu yuko radhi nawe, ingia kwenye pepo yake. Rudi kwa Mola wako akiwa kakuridhia na uingie kwenye pepo yake. Radiyatan, wewe binafsi, nafsi uliye safi, utaridhika. Bima a'taka Allahu minan ni'ami, utaridhika kwa neema atakazokupa Mola wako. Yani hapa unalipwa mpaka unaridhika, mpaka utauliza vyote vyangu hivi, kwa lipi nililofanya? Yani unalipwa mpaka utaridhika kwa sababu ulifanya vizuri. Radiyatan, utaridhika. Bima ataka Allahu minan ni'ami, kwa neema atakazokupa Allah utaridhika. Mardiyatan, na wewe umewiwa radhi, umeridhiwa. Indahu, mbele yake Mola wako. Yani Mola wako karidhika na weye na atakulipa na weye mpaka uridhike. Mardiyatan indahu, wewe umeridhiwa mbele ya Mola wako. Bima qaddimta min amalin, kwa zile amali zako nzuri ulizozitanguliza. Ulikuwa duniani umefanya vizuri, uko kwenye good performance. Kwa hiyo leo kama ulivyoridhisha na wewe utalipwa mpaka uridhike. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, hadha alkhitabu wanidau, maongezi haya, yani usemeshwaji wa namna hii na wito uliotumika hapo kuitwa hiyo nafsi, yakunu inda almauti, unaanza kuhisiwa na mu'min tangu wakati wa kufa. Yani ile mu'min kaishi maisha aliyoishi, kakumbana na changamoto nyingi, kakutana na mazuri na mabaya, yanayofurahisha na yanayohuzunisha. Siku akifa pale roho inachukuliwa, anapewa na malaika maneno kama haya. Kwa hiyo kuanzia siku ya kufa anaambiwa hivi mtu mwema, ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyetulia, Uko vizuri. Irji'i ila rabbiki, muda wa kuishi duniani umeisha. Kwa hiyo ondoka duniani, rudi kwa Mola wako. Radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako hali ya kuwa utaridhika na utakayoyakuta huku, na ni kwa sababu wewe pia umeridhiwa, uliyoyafanya yameridhisha kwa upande wa Mola wako. Kwa hiyo watu wa tafsiri wanasema hadha alkhitabu wannidau, wito huu wanaoitwa nafsi iliyotulia na maneno inayosemeshwa hiyo nafsi, yakunu inda almauti, haya wakati wa kufa mtu anaambiwa, lakini awe mwema, awe kafanya vizuri, mtihani wake wa kiwango kafaulu. Fayuqalu lilmu'mini inda lihtidhari, mu'mini wakati roho yake inachukuliwa huambiwa tilka almaqala, maneno kama hayo. Mu'mini yoyote wakati inachukuliwa roho yake huambiwa maneno hayo, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, naingia katika orodha ya waja wangu. Sote wazuri na wabaya ni waja wa Allah, lakini kwa upande mwingine Allah anasema waja wake ni wale walioamini na wakatenda vyema kwa mujibu wa taa, kama alivyosema wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Sio kwamba wengine sio wake, lakini hawatambui kama wao wasivyomtambua. Waja wa Rahmani ni wale ambao wana nidhamu, wana discipline, wana tabia nzuri kama zilivyoorodheshwa kuanzia hapo mpaka mwisho wa suratu Al-Furqani. Fadkhuli fi ibadi, basi ewe nafsi njema ingia katika orodha ya waja wangu, bimaana wema waliofaulu, na wewe nimekuorodhesha upande huo, ingia huku kwenye orodha ya waja wangu wema. Fadkhuli fi zumrati ibadi ya salihin, ingia kwenye upande wa kundi la waja wangu waliofanya vyema, bimaana ushakuwa umeorodheshwa huku kulia. Wadkhuli jannati, na ukiwa kwenye orodha hii uwe ni katika watakaoingia peponi. Kwa hiyo ingia kwenye orodha ya waja wangu wema na uingie katika pepo yangu, wewe ni katika watu wa peponi. Hani allaka min ashabil janna, hongera wewe ni katika watu wa peponi. Fadkhuli fi ibadi, yani fadkhuli fi zumrati ibadi ya salihin, ingia kwenye kundi au kwenye orodha ya waja wangu wema. Wadkhuli jannati, na uingie kwenye pepo yangu, bimaana wadkhuli jannati daral abrari as-salihin, ingia kwenye pepo yangu. Pepo ni mahala wanapokaa waja wangu wema. Al-abrar ni watu waliofanya vizuri, as-salihina watu wema. Mwisho wa Suratul Fajri. Narudia tena mara moja, na kwa leo tutamalizia hapo. Tutakuja kuingia kwenye sura nyingine katika darsa ijayo insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalla, acheni hiyo tabia ya kupuuza puuza na kudharau. Kama sasa hivi hamfahamu, mtakuja kufahamu idha dukkatil ardu dakkan dakka, ardhi hii itakapomaliza umri wake ikawa destroyed, ikavurugwa, ikabadilika. Wajaa rabbuka, na kama hamfahamu sasa hivi bado, mtakuja kufahamu siku atakapokuja Mola wako. Walmalaku saffan saffa, na malaika waliopangwa kwa safu. Jela kule mnatolewa kwenye maselo asubuhi, na saa 10 mnaingia kwenye maselo kwa ajili ya kulala. Hasa hamna ujanja, mmezungukwa na maaskari magereza. Siku ya kila mmoja kwenda mahakamani, mnatolewa vile vile mapema. Haya mahakamani, wa mahakama ya Kisutu, wa mahakama ya wapi, wa mahakama ya wapi, maaskari tele na magari yao. Mnachungwa, mnaingia garini, mnaenda mahakamani. Mkitoka mahakamani Huna restrictions nyingi, hamtakiwi mfanye hivi, hamtakiwi mfanye hivi, alimradi huko kwenye amani na huko huru. Ni masala ya sheria. Sasa na mbele ya Allah siku hiyo baada ya kufufuliwa ni masala ya sheria, kuna mahakama hapo na askari wa Allah ni malaika wake. Kwa hiyo nyinyi watuhumiwa, washtakiwa, wasomewaji mashtaka na wasomewaji hukumu, watakuwepo watendaji wa Allah wengi tu, malaika wamepangwa kwa nidhamu. Kwa hiyo kama ushawahi kwenda jela ukaona ile nidhamu ya gerezani, nidhamu ya mahakamani, na Allah anayo kuliko hiyo. Labda hawa wamesoma huko, ukisema na wao wafanye hivyo kujilinda. Kwa hiyo watakuwepo malaika wengi tu. Natoka hapo malaika ni wengi kiidadi kuliko sisi tukichanganywa pamoja binadamu na majini, malaika wanakuwa na idadi kubwa. Sasa Allah anawaleta siku hiyo malaika kwenye tukio hilo la kiyama, mahala pa kutolewa hukumu za watu. Malaika wamepangwa safu safu, hakuna mjanja hapo. Hata yule alokuwa anatembea hapa na ving'ora siku hiyo huko hana king'ora wala hana bodyguard, yuko mwenyewe, yeye mwenyewe ni mshtakiwa hapo, yeye na yake. Umefahamu hiyo? Kama leo hufahamu, utakuja kufahamu siku ambayo atakuja Mola wako kwa ajili ya hukumu, na malaika wamepangwa safu safu. Wajia yaumaidhin bijahannama, na siku hiyo mnasimliwa tu, kuna moto, kuna moto. Siku hiyo utasogezwa karibu, utaletwa moto wa jahannam siku hiyo hapo mauqif. Yaumaidhin, siku hiyo, yatadhakaru linsanu, mwanadamu atakumbuka, atakuwa na kumbukumbu kamili za mambo yote yaliyopita katika maisha yake, na pia atakumbuka kwamba nimekosea, nimetumia wakati wangu vibaya, labda kama itawezekana nipate muda wa kufanya masahihisho. Atakumbuka yote hayo, lakini Allah anasema wa anna lahu dhikra. Hata akikumbuka, hata akifahamu makosa yake, itasaidia nini kukumbuka yake hapo? Na si mahala muwafaka kwa hilo. Atakumbuka, lakini kukumbuka kwake huko hakuna tena manufaa yoyote. Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu, siku hiyo atakumbuka, atafahamu vizuri mwanadamu. Wa anna lahu dhikra, lakini kukumbuka kwake, kufahamu kwake kutasaidia nini? Hakuna manufaa tena. Yakulu, kitakachobaki binadamu huyu atasema, ya laitani qaddamtu lihayati, ya laiti nami ningetanguliza yale yenye kufaa kwa ajili ya maisha yangu haya ya milele. Lakini ndo hakupeleka chochote, hana kitu. Inakuwa ya laitani tu, ya laiti, ya laiti, ya laiti, na ya laiti haina manufaa, haina tija. Akishajua akakosea na ana hakika matokeo yake mabaya, sasa atatafuta possibility ya kujinasua na haipo. Yakulu, atasema ya laitani, ya laiti nami qaddamtu lihayati, ningetanguliza mema kwa ajili ya maisha yangu haya ya kudumu. Fayaumaidhin, basi siku hiyo, la yuadhibu adhabahu ahadun, adhabu itakayotumika huko hajapatapo kuadhibia yoyote katika wenye kuadhibu. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, na wala kifungo atakachofungwa mtu siku hiyo hajafunga kwa kifungo hicho yoyote. Ya ayatuha nafsul mutmainna, hayo ni kwa watu wabaya, ya vifungo na adhabu ni watu wabaya. Ama kwa watu wema wao yao ni mengine kabisa. Ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyetulia katika taa, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako ukiwa umeridhika na wewe umeridhiwa. Yani utalipwa mpaka uridhike, kwa sababu umetenda na uliyemtendea karidhishwa na kazi yako. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika orodha ya waja wangu waliowema.
Wadkhuli jannati, na uingie kwenye pepo yangu. Wa ila huna tamma biauni llahi taala tafsiru surati lfajri, wa ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.